Ambaye ameiba mahakamani anasumbua mahakama tu, lakini mwisho wa siku ufungwe. Kwa hiyo ukiwa mahakamani kama umeiba, ni lazima useme bwana, mimi nimeiba, ufungwe mapema. Sasa hawa wameiba, lakini wakawa wanafanyaje? Wanamsumbua hakimu, lakini mwisho wa siku tukapata matokeo. Sasa tumecheza game nzuri zaidi na ukiangalia jinsi walivyocheza tulivyocheza, kuna makosa ambayo unaona kabisa watu walikuwa Dodoma Jiji. Kwa mfano ukiangalia design ambayo wanavyocheza, 90% ya magoli unafunga katika 14 zone. Katika 14 zone maana yake ni nini? Kila tu kuanzia namba 6 jamaa wa katika beki uza zone ya 14. Ukiangalia magoli ambayo tumefunga katika magoli aina tatu. Ya kwanza tulifunga goli ya build up ambayo tulianza mwanzo mpaka mwisho. La pili ukiangalia tumefunga katika progression. Hilo. Na goli la tatu tumefunga katika finishing. Sasa katika football kuna vitu vitatu. Kwanza kuna pili, kuna tatu, kuna finishing. Hiyo vyote katika kocha huyu kwa vitendo. Unaona kabisa hawa walikuwa wanacheza kimakosa. Kwa sasa ndio hiyo nataka nikuambie uone makosa yao. Sasa muda sasa hivi tunawasaidia. Walikuwa wanafanya makosa katika build up. Katika build up maana yake ni nini? Kuna high pressing ambao kama wanataka kukaba jinsi wanavyofanya. Na hiyo washafanya ni Liverpool, washafanya timu kubwa duniani. Sikiliza. Nakupa atakusaidia wewe. Sisi tuko na watu watatu. Kwa ujumla kulikuwa na watu watatu ambao walikuwa wanafanya high pressing ambao wamefanya yale makosa na tukapata hilo goli. Sasa Depu ni striker ambayo tunaamini ni striker ni mkubwa barani Afrika na viwango hiyo. Katika msimu wa mwaka jana na mwaka juzi amecheza mashindano ya COSAFA, si ndio? Alikuwa ni top scorer, amefunga goli 8, mwaka juzi amefunga goli 5. Amethibitisha katika AFCON amefunga goli 2. Kwa hiyo maana yake ni striker daraja ya kwanza African class players ambaye anacheza na klabu yetu. Na leo katika mechi mbili amefunga goli 3, ametoa assist 1. Tuambie duniani na katika Afrika kwa sasa ni striker gani mwenye namba ndani ya mechi mbili ana goli 3 na assist 1 zaidi ya Depu? Trezeguet unazungumza katika CAF Champions League, hapa tunazungumza striker.
Leo kufunga tena kwenye ligi yake.
Yes. Uja kuna ligi yake katika mechi mbili ambazo amecheza ana namba hizo.
Ana namba hizo.
Tajie leo amecheza amefunga goli 1, sio?
Amefunga goli moja, mechi iliyopita alifunga mbili.
Ana goli 3, sio? Tuambie mtu mwenye goli 3 na mwenye goli 3 na assist 1, nani bora zaidi?
Kama unataka kusema
Haujajibu swali, swali jepesi. Trezeguet ana goli 3, kafunga leo, kafunga na mechi iliyopita goli 2, si ndio? Huyu amefunga goli 3 na ana assist 1. Nakuuliza, mtu mwenye goli 3 na assist 1 na mtu mwenye goli 3 ni nani striker hatari?
hatari ni mwenye goli 3 na assist.
Ndio maana kwambia Depu ni bora kuliko Trezeguet ambaye anacheza. Yes. Sasa hizi si namba. Yaani mchezaji nakwambia Trezeguet ana vitu vingi vya kujifunza kwa Depu kwa sababu nimekupa namba zake na jinsi alivyocheza. Trezeguet amecheza AFCON. Si ndio? Ana goli ngapi?
Kumbukumbu yangu kama nitakuwa sawa moja au
Ana goli 1. Depu ana goli 2. Nani striker hatari? Sasa hiyo tuache huo mjadala kwa sababu kuna watu wana maarifa mengi zaidi ya kutosha, tunaweka katika. Lakini mimi nilikuwa naambia hapa mara kwanza kwa hawa jamaa walikuwa wamefanya makosa, ni kama ni mwizi tu ambaye yuko yes.
chuma kile pale.
Master mbinu. Amefanya makosa ni kama tu ni mtu ambaye yuko mahakamani, ameiba, anamsumbua hakimu tu. Kwa angesema mimi nimeiba kuku, hakimu angemfunga hata miezi miwili. Ukimsumbua hakimu maana yake anafanya anaweza kupiga hata miezi 6 au mwaka mzima. Ndio alichokifanya Dodoma. Dodoma amefanya makosa hayo ambayo aliyofanya. Lakini bahati mbaya Dodoma amekuja katika wakati mbaya. Tumewekea kikosi cha Jumamosi cha National, wao ndio wameingia katika huu muziki. Yes.
Wamejipenyeza.
Yaani amejipenyeza kwa sababu hatukutaka kuweka muziki ambao tutaenda kuwafunga National. Wao wamekuja ndio wamefungwa hizo goli. Kwa muziki wa National wameuonja, wametest na wameona uzito wake wa Yanga Sports Club wanavyotaka. Lakini kubwa zaidi kwa sababu hii mechi ni muhimu kwa ajili tunajiandaa na mashindano ya CAF Champions League, imejenga momentum kwa wachezaji pamoja na kocha pamoja na mashabiki. Tuna mechi ambayo ya kutengeneza historia katika nchi hii. National anapaswa kufungwa na mkubwa mwenzake Yanga Sports Club. Ni siku ya Jumamosi. Sasa sisi tunawaambia mashabiki na wapenzi wote, mechi kubwa katika msimu wiki hii katika CAF Champions League ni Yanga na nani? Na National. Watakuja katika Guantanamo.
Hiyo ipo nyingine Benjamin Mkapa pale.
Sikiliza bana.
Mechi kubwa nayo.
Hivi na nani?
Simba na Esperance de Tunis.
Simba hajawahi kuwa mkubwa katika maisha. Sikiliza, nisikilize mimi, sikilize mimi, sikilize mimi. So si relax. Simba hajawahi kuwa mkubwa katika maisha yake tangu ameumbwa kwenye tumbo la mama yake 36. Hajawahi kuwa mkubwa. Na yes.
Simba huyu namba 4 kwa ubora barani Afrika.
Hayupo namba 4 na hiyo mnadanganyana tu nyie.
Ah, mwalimu.
Wewe una simu kubwa, nenda kaangalie sasa hivi current wako nafasi ya ngapi? Kwanza ana ukubwa huo, jambo la kwanza, sio ardhi za Tanzania na sio Afrika. Katika Afrika mkubwa pekee yetu tukopo ni wawili, tukopo wawili sisi na National. Simba yukopo hayupo. Sisi na National. Yes. Ni first team ambao ni timu ya kwanza kucheza CAF Champions Group stage, kabingwa ni Yanga mwaka 98. Anafuata National. Simba alikuwepo?
Wakati huo Simba yuko wapi?
Yuko nyumbani na anakatakata vitunguu hapa. Kwa sisi ni wakubwa. Kwa ukubwa wetu tumeonyesha kwa vite. Na Tanzania hakuna timu kubwa mbili, timu kubwa ni moja, ni Yanga Sports Club. Kwanza kwa mataji mengi, ya pili kuwa na wanachama wengi, ya tatu kuzifunga vilabu vyote. Unavyoambiwa National ni mkubwa katika Afrika, sio kwa Paul Misri, kwa sababu amefunga vilabu vyote na ana makombe mengi. Mkubwa, kila mtu anakuabua. Wewe
Kila mtu bwana.
Si msimu huu tu, mpaka sasa hivi amebadilika.
Relax. Msimu huu tunasema misimu mitatu nyuma amechukua kombe gani? Hiyo onekane mbaya, uongo kweli? Wewe unasema msimu, tuambie msimu mitatu nyuma amechukua kombe gani?
Fika finali ya kombe la shirikisho.
Relax. Shirikisho nikwambia, shirikisho sio kombe, shirikisho ya
Kushiriki.
Jinsi mlifika finali.
sasa relax basi.
Na nyinyi kipindi hicho mlikuwa vilaza.
Muuza swali, kwa nini tulisema ni vilaza? Shirikisho ni timu ambazo zilizofeli katika nchini kwao ndo zikaenda nafasi ya pili na nafasi ya tatu na ya nne. Umeelewa? Yanga anacheza shirikisho, ametoka kwenye CAF Champions League. Kipindi kile relax kwanza. Kipindi kwa sababu sasa tuwasaidie. Kipindi kile Champions League cheza shirikisho. Ndio maana TP Mazembe walitoka kwenye baada ya kutoa na Vipers wakaja kwenye CAF Champions League. Lakini kwa sababu kuona mashirikisho hawa wakubwa wakija huku na shirikisho na wababua, ndio wakaweka utaratibu timu nafasi ya tatu, timu nafasi ya nne ndio wapate nafasi.